Ati Raila ni kabila gani? Raila ni kabila less. Raila ni kama Yesu, hakuwa na kabila. Kwa sababu Raila amependwa mpaka na wazungu. Sasa utasema Raila ni mzungu? Raila amependwa mpaka na watu wazungu. Raila amependwa na Waarabu. Raila amependwa na Waluhya. Na hizo lugha zote anajua. Kwa hivyo Raila ndio Yesu wetu wa Kenya. Huyo ndio God the Father, the Son and the Holy Spirit. Wewe mwenye unasema Raila ni kabila gani? Unataka Raila kuwe Mluhya? Raila akuambia ukue umuite baba. Si uko na baba yako mwenye alikuzaa? Mbona unaita baba ya mtu baba? Hauoni kama huo mtu hana kabila? Raila ni baba ya dunia mzima, ni baba ya mzungu, baba ya Barack Obama, baba ya Osama bin Laden, baba ya Miguna Miguna, baba ya Babu Owino, babu ya watu wote hii Kenya, baba yako pia, mpaka mimi, mpaka baba ya Mackenzie, Raila Amolo Odinga.
Hata wewe. Hata wewe. Amekusalimia. Amekusalimia.
Kila mtu dunia hii baba ni baba yake. Point number 2, ati maandamano ya Gen Z na ya Raila gani nileta kitu mzuri? My friend, nataka niwaambie maandamano ya Raila nimeleta vitu mzuri Kenya. Maandamano ya Raila, tulienda maandamano wakati unga ilikuwa 240. Sukari kilo 2 ya Kabras ilikuwa 420. Sasa sukari kilo 2 ni 220. Unga sahii Wakikuyu wamewaletea mpaka ya 110 ya nguruwe. Kwa hivyo hiyo ndio maandamano yenye leta kitu mzuri. Shida tu na hiyo maandamano ya Raila, wakati walishukisha unga, walishukisha unga ya Wakikuyu ya nguruwe na unga ya Wajaluo wamepandisha. Wajaluo wanakula hostel, Kafagara, hizo ma grade 1, grade 1. Hizo ndio bado bei ni 200, lakini hatukufi roho, tunanunua. Ukipata mwenye alia hapa Jacaranda ni kazi hakuna. Mimi hata William Samoei Ruto nichukue ati nikuwe deputy wangu, sitaki kazi. Nipe pesa mimi niende.
Utapewa agenda.
Mimi nimezoea kukaa hapa kuongelesha microphone. Ukinipea pesa huko nani atakuwa anaongelesha Ruto huko? Kitu ya pili, watu wa Gen Z walienda maandamano hawakuwa na agenda. Hawa watu walikuwa wanalipwa. Mtu analipwa, ambulance iko hapo, unavunjwa mguu, unaunganishiwa mguu hapo. Hiyo ni maandamano gani?
Waliingia mbunge.
Alafu hawa watu wametupea kazi ngumu Kenya. Watu wa Citizen wameenda kuhoji Gen Z. Gen Z mnaandamana, ajenda yenu ni gani? Ongeeni hapo kwa kamera, William Samoei Ruto na dunia mzima iwasikie. Wanasema ngoja tena, anguka nayo.
Ya formless.
Ati hiyo ndio agenda, my friend.
Ya formless.
Raila akienda kwa barabara anasema high cost of living. Gen Z wakienda ngoja tena, anguka nayo, sijui kufinish kumalo. My friend, wanabeba simiti na mdomo.
Hakufika bunge.
Hiyo si agenda. Agenda ya Kenya ni high cost of living. Wanatuambia Ruto must go. Ruto must go na hatuambii nani anakuja. Rigathi Gachagua akuje. Hii Kenya tulishagawana. Tuliwaambia Kenya, title deed ya Kenya Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta wako nayo. Inasoma jina ya baba zao. Ruto angeongoza Kenya bila title deed. Na tulishagawana. Rigathi Gachagua tulikuwa tunataka tuwaweke Mnailot kwa kiti, alishaweka. Tukampea mali yake. Wakati Moi alikufa, tukamwambia chukua nguo zote za Moi zenye Moi amewacha. Akachukua. Na tukamwambia zile kubwa kubwa kwako pea Mudavadi.
Niko na kunguni.
Ukiona Gachagua amevaa koti imekaa hivi, tunamwambia hiyo pea Mudavadi.
Niko na kunguni.
Tena mnataka pate nini? Sasa cheo zote ziko Nyanza. Sasa cheo zote ziko Nyanza. Raila hakupata koti. Cheo zote ziko Nyanza. Wenye walipata koti kuleni koti. Cheo zote sasa ziko Nyanza. Sasa hii stima inawaka mpaka ndani ya mahindi Nyanza.
Yes. Ongeza kura. Wakisawa ongeza kura.
Sasa hii tukipata mtu anaenda maandamano ati mwalimu William Samoei Ruto, maandamano najua walimu wataenda, lakini tunajua hakuna Kikuyu mwalimu. Wakikuyu wote wameacha shule standard 7. Mwenye amesoma sana ni class 8 term 1 na ako na PhD, huyo si mwalimu. Walimu wote ni Wajaluo. Wajaluo ndio wanapenda kazi ya ofisi, Wajaluo wa Homa Bay, wale wenye wanavaa suti ya matanga ya maiti. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, Maandamano ikiwa umeona, ukiona watu wameenda maandamano, ujue hao ni Wakikuyu. Chukua mapolisi Wajaluo wote wenye mapolisi mwenye mapua yake inatoshana hivi na kona people huku na kona kifua inatoshana hivi, pea rungu aenda piga hao Wakikuyu.
Na kiatu.
Maandamano haitakuwa Nyanza. Mjaluo mwenye akona pesa vangi kiatu na soka anavaa bure. Kwa hivyo tunasema hivi, tukiona tu maandamano Kenya, ujue hao ni mapolisi, ni walimu wa nini Wakikuyu. Chukua mapolisi Wajaluo enda wang'ang'ane na wao. Nyanza sasa hatutaki maandamano. Mjaluo anaandamania nini?
Unataka nini?
Mjaluo anataka nini sasa kwa maandamano kwa barabara?
Prime Minister, 1 minute.
Mjaluo mwenye akona akili timamu, mwenye atumia akili kama helmet. Mjaluo first learner, sisi lolana kama Rigathi Gachagua. Unaenda maandamano kufanya nini? Sasa hii maandamano yetu tumebaki nayo moja wa Wajaluo ni kuenda maandamano ya nje. Raila anaenda AU. Na tunataka hata akishinda, hatudanganya amenyang'anywa. Tuende maandamano Ghana, nini, Uganda, Tanzania.
Hata hujaifika Mombasa.
Bado mjinga mwingine anatuambia ati walimu wanaenda maandamano. Unaandamania nini? Unaandamana na pesa iko Nyanza. Sasa hii nataka niambie Wajaluo wenye wako hapa, hata kama huna shilingi moja, enda fungua account na Equity. Bora tu wewe ni Onyango Odhiambo Chieng, kuna mshahara mbadi atakuwa na kuwekea hapo end month. Tunataka tumalize Kikuyu. Tunataka Kikuyu mwenye atakuwa na pesa dunia hii, awe anauza dawa ya mende, sumu ya panya. Hao watu wamekuwa kuongozi hiyo miaka yote. Wakati wa Kibaki, Kibaki alikuwa president akiwa kwa wheelchair. Barabara zote zimetengenezwa za kwenda Othaya. Sisi huku Kisumu mnataka barabara iende lini? Na huko ndio kuna international airport. Umewahi ona airport nini Mount Kenya? Mkikuyu mgani anajua kulipa ndege? Alafu hao ndio wanawekwa Minister of Transport. Na Mkikuyu anapata ndege mara moja kwa mwaka. Akipata ndege amebeba bag. Gari changu akienda nje, anabeba bag yake mwenyewe. Anaogopa atanyang'anywa kwa ndege. Wajaluo naye akitaka kwenda Kisumu, anapanda ndege. Hata hao wenye hawana pesa, wampanda ndege wote. Mimi nataka kuambia President William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, wacha kuwa na uoga. Hii ni serikali yetu. Sisi kama watu wa serikali. Saa hii ukileta maandamano, William Samoei Ruto, leta lori ya wanajeshi hapa na utuletee uniform ya wanajeshi. Tunavaa uniform na unapewa rungu mbili, unaingia kwa lori. Tuende tudili na Wakikuyu. Sisi kama business community hatutaki vya maandamano Nairobi. Maandamano ikue Thika Road ikirudi Murang'a. Hatutaki maandamano huku. Maandamano kitambo Kikuyu ndio walikuwa Eastleigh. Ukienda Kikuyu ako ndani ya duka na unapata Mluya amevaa nguo yenye imeraruka, amekaa kwa gate, yeye anabeba mzigo kutoka ndani. Sasa hii ukienda Eastleigh, Oria ako ndani, Kikuyu anauza mask hapa nje. Amesimama na mask. Wakikuyu ndio tunataka tumalize hii Kenya yote. Mkikuyu mzuri ni mwenye amekufa na umeso amenuka. Kikuyu anaweza kufa na kudanganya amekufa. Akisikia tengeli amuke. Hao watu wajinga kabisa.
Wewe.